Hello guys, my good people, welcome back to my YouTube channel. This is your girl KAMACHA. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure you subscribe, like, share, comment to my videos. Asanteni guys for your love, support, loading to 15K subscribers. Manze, lazima tuwapatie udaku na lazima tuwachanue guys. Anyway guys, sasa mliona Lish Kamunge aliweza kuachiliwa baada ya kulipa bondi ya 5 million. Na guys, do you know what? Hiyo pesa ekupeanwa. Mwamini msiamini, nitawaambia mseme oh, guys, hiyo pesa Lish Kamunge akulipa. Ndio mjue hii serikali ya Kenya iko na mambo. Lish Kamunge hajalipa hiyo pesa guys. Lish Kamunge hajalipa pesa. Na guys, wacheni niwaambie, Lish Kamunge bado anaendelea kuconfuse watu na kuambia hiyo mambo ilikuwa ya uongo, alikuwa anawekelewa. Kuna msichana amenipigia simu saa hii, ako Saudia. Lish Kamunge ati alikuwa anamconnect ampeleke UK. Guys, eh? Ati anamwambia ati oh, ilikuwa tu ni vitina za hizo makampuni zingine, wanataka tu kuniharibia jina. Mimi hata sikufungwa, nilipelekwa tu kwa DCI, nikaandikisha statement na nikarudi nyumbani, tukaenda kotini, mimi hata mimi nimestaki huyo mtu mwenye alikuwa anataka kuniharibia jina. So anaambia huyu msichana ati process bado zinaendelea guys. Hey, watu wangu mukae chonjo. Mukae chonjo, mkola ndio huyu. Mkola ndio huyu anaitwa Lish Kamunge guys. Sio ati amewacha. Msidhani ati sasa hii imemstua, no. Na guys, wacheni niwaambie guys, mkiona DCI amepea mtu amebeba kale ka billboard au kenye Lish Kamunge amebeba hapo. Mjue sasa huyu serikali inakuanga imeshawaonyesha huyo mtu, mjue ni mkola. Yaani mjue si mtu mzuri. So kama uko huko guys, no utanisikia, utadanganywa tena na Lish Kamunge ama na wengine tu bado. Juu sahii atakuja akiwa yeye. Saizi atakuja akiwa yeye guys. Usitarajia sasa saizi Lish Kamunge ndiye atakuongelesha watu wangu. Sahii mjue kutaenda kufunguliwa kampuni zingine eh? Na majina tofauti tofauti, agent wajifanye tofauti tofauti, lakini wote watakuwa under Lish Kamunge guys. So msipokaa rada, tunawaambianga hapa, mnasema tunapiga kelele. Watu wangu, hii ni warning mimi ninawapatia. Juu saizi anakuja kufinish kumalo. Mimi nawaambia kuna ile mseme nasemanga kufinish kumalo. Yaani anakuja tu sasa akifagiria. Anakuja tu akifagiria. Juu guys, mwizi atakangi kuibiwa. Mwizi akiibiwa nasikianga uchungu guys. Kama ni ukweli Lish Kamunge alipeana 5 million guys, mjue wa Kenya mnaenda kulipa hiyo pesa triple. Huyu atakuja na njia guys, huyu mwanamke saizi anaweza kuja na njia zingine tofauti. Hata sasa sio agent ya kuwapeleka majuu. Anaweza kuja na agent wa kuuza mashamba. Anaweza yani anaenda kutafuta vitu guys, eh? Na hata kuwa yeye. Msitarajie ati mtaona sura ya Lish Kamunge pale kwa ofisi, no. Na acha niwaambie, mmark my words. Sitaki tena Wakenya turudi tulie. Sitaki tena watu mulie guys. Juu huyu mwanamke nimewaambia akili yake hata hapa Kenya venye aliwekwa kwa ratili kupima akili yake guys, ilionekana imepita yangu tu na kanusu. Guys, wewe unacheza mtu akiwa kama amekushinda na akili nusu. Akili nusu ni mingi sana. Akili nusu ni mingi sana. Huyu ni mwanamke mwenye anafaa apelekwe hata afungwe huko Vietnam. Afungwe huko Vietnam. Mimi sijui nitafanya namna gani Lish Kamunge apelekwe afungwe huko Vietnam, nduta wetu at least arudi afungiwe hapa Kenya. Na hata napiga mdomo hivyo ninajua nduta kama ako hai ama bado yuko hai. Ai. Guys, huyu mwanamke anajipanga sasa. Na guys, mipango za Lish sio mizuri sasa. Sio mizuri. Mimi nimewambia kuna msichana amepigiwa simu jana.
Yaani alijaribu kupiga simu yake aone kama itaingia, ikaingia. Msichana akakata. Venye alikata, imagine ali make sure amempigia na kumwambia bado ana process hizo kazi zake. Anamwambia ana processia na ingali tayari amemkula 240. Na msichana na yeye alikuwa ananiambia KAMACHA, unaona ni ukweli nitaenda. Nikamwambia utaenda. Nikamwambia utaenda. Sasa mtu kama utamwambia namna gani guys? Anaona tu vizuri kwa news. Sio mimi peke yangu nimesema, hati lakini si ni online tu watu wanamharibianga jina. Unajua online watu wanaharibianga wengine majina. Guys, sana sana wenye mko Saudia guys. Okay rada. My sisters, hiyo pesa inatokanga mbali. Hiyo pesa kupata hiyo pesa si rahisi guys. Si rahisi hata kidogo. Usiriski pesa yako tafadhali, ninakuomba. Kusanya hiyo pesa yako kuja ununue kashamba, kuja ufanye kabiashara, anzia tu hapo. Mungu atasaidia kwa kwingine guys. Juu mnaweza ona sasa huyu mwanamke amewachiliwa, sasa hiyo mambo amewachana nayo. No, usidanganywe na mtu. Usidanganywe na mtu hata kidogo. Hata na hiyo wazo kwa akili yake, wewe ndio uko nayo. Wewe ndio uko na hiyo wazo ati amewachana na hiyo biashara. Wacha sasa mimi nimekwambia. Hatufiki Desemba kama tena mjasikia watu wamekoniwa. Na sasa mwenye kuwakoni atachikwa, itasemekana ako chini ya Rish Kamunge. Hata nyinyi wenyewe mnajua venye Wakenya akili inakuanga juu. Watu Kenya wana akili zina shoot. Mimi hata sijui, ai. Mtu mwenyewe amewadanganya miaka ako 23 years. Huyu ni mtu wa 37 years guys, kulingana na ID yake. 37 years. Na huyu mama ataamua kama ni mbaya kuwe mbaya. Hawezi kukubali akuwe kama alipeana 5 million. Ati sasa hiyo pesa ipotee hivyo. No. No. Mimi nawaambia guys, kama ni ukweli Rish Kamunge alilipa hiyo bondi ya 5 million. Mjue hiyo pesa kuna ile kuchola anatucholea sasa. Atawacholea. Rish Kamunge atawacholea guys. Na huyu mwanamke, wacheni niwaambie guys, ni mkola hatari sana. Hata serikali yenyewe inamjua. Hata hizo ni ma big fish, big fish za wakola. Moja na watu tumkola tudogo tudogo. Huyu mwanamke ni wale wakola wakubwa. Unacheza mtu mwenye anakuandanganya kila connection yako na kila nchi yako na connection. Yaani anapiga diru kubwa kubwa. Hiyo ilikuwa kionjo. Saizi kuna diru yenye huyu mwanamke anaweza guys, sijui nitawaambia namna gani. Mimi hata sijui nitawaambia namna gani guys, ndio msikie. Huyu mwanamke kwa saa hii kuna ile kitu saizi anachemusha ndani ya akili yake. Ekiva guys awatolee. Tuombe sana. Tuombe sana na tusambaratishe mipango yake guys. Juu ana furaha hata kidogo. Ana furaha hata kidogo. Na mimi wanaambianga tu watu guys. Unajua sa mwerevu mmoja nini mjinga mmoja akikufa kunazaliwanga wajinga kama 10. So mimi sasa naongea na wale wajinga wenye ambaye bado wako ama wale wenye wamezaliwa na bado wanaweza sikia wajaguro. Mukae rada, this is Nairobi. Ika Nairo guys. Si rahisi hata kidogo. Si rahisi hata kidogo. Watu wako na akili hapa. Guys, hapa mtu anakucholea, Mtu hapa anakutoa chakula kwa mdomo na anakuletea vizuri chakula, anakuweka kwa mdomo. Sasa unataka kuitafuna na kutoa tena, anakuambia hebu ngoja kidogo, anakutoa tena yeye anaikula. Nyinyi hamjui. Nyinyi hamjui. Kwa hivyo guys, huyu mwanamke msicheze na yeye. Hii ni gaidi. Huyu mwanamke msicheze na yeye. Ingekuwa ni uwezo wetu wa Kenya, mwanamke angefungwa. Lakini sasa tutafanya nini? Amewachiliwa guys. Aliwachiliwa. Lakini sasa mjue kwa ground saa hizi, amjui anapanga namna gani. Juu ana mpango mwema hata kidogo. Hata usidanganywe na mtu. Huyu saa hii Hey! Najua tu mtanitusi, lakini kuna siku. Hivyo hivyo Sanje ndiye alikuwa anaambianga watu kwa TikTok. Anawaambia Nasara sio mgonjwa wa kansa. Nasara na kansa. Anatukanwa. Sanje wa udaku anatukanwa. Mwanamke anatukanwa. Mimi nachungulia matusi nasema oi. Yaani mnarusha mawe kwa mtu mwenye anawaambia ukweli. Mwishowe mmechanga pesa, Nasara akajibaia gari. Nasara akajibaia gari. Guys, hapa online, hapa mtu sasa guys, mtu anaenda tu hospitali tu pale, anaongea na daktari, anampea kitanda, analazwa hapa, anaambia tu daktari niweke tu maji tu drop, mimi nichukue tu video, mimi niseme hali yangu iko mbaya sana. Mnichangie tu kidogo. Na mchange watu wangu. Yaani mimi hii Kenya nimeona watu wakiwa na akili mingi zaidi. Akili yao imekuwa mingi sana zaidi. Mpaka ninashindwa, mbona wameshindwa kutengeneza ARVs? Sasa Trump anatishia tishia hao, hakutakuwa na madawa nini nini. Sasa nasema hii akili ya Wakenya yenye wako nao mingi hivyo, Si watengeneze madawa jameni. Ama wazazi wenu wameuza tu mashamba wakawasomesha, mmekuwa maprofesa, mmekuwa madaktari na bado hamsaidii. Hata mwezi enda tu kwa wale wazungu wenye wanatengeneza hizo madawa tuwakopi tu. Tuwakopi tu. Yaani sisi akili yetu itakuwa tunatumika tu kwa vitu za ukola ukola tu, kuiba tu. Ona hii akili ya Alishikamunga ishwali vile ameitumia kukoni tu hao Wakenya wote, hiyo pesa yote. Huyu mwanamke angewekwa tu pale jela, afunzwe tu kitu yenye ambayo itasaidia Wakenya, atutengenezee. Lakini sasa ako nje. Ako nje. Bado tu anaenda kutesa sisi. Bado tu anaenda kutesa watoto wetu. Guys, tell a friend to tell a friend. Agent yoyote mwenye waamini, please and please. Kwanza hii agent mnawatoanga hapa online, unapata tu mtu ati TikTok pale anaambia sijui ana connect nini. Siku hizi kuna wenye wana connect sijui na ndoa, sijui anataka mzungu, sijui ana kuconnect. Guys, tulia penye huko. Mnawashwanga na nini? Mnawashwanga na nini? Wakati wa Mungu ukifika utapata Bwana. Wacha kujihangaisha onawa. Hapa unaona sasa hivi mnaona tu, acha niwaambie kwanza TikTok. Zimejaa connection za mandoa, zimejaa connection za kwenda biashara kazi zimejaa. Guys. Acha mimi nikatulie tu hapa Afrika, ningojee Mungu wangu tu hapa Afrika guys. Mimi najua Afrika ni imebarikiwa. Afrika imebarikiwa. Yaani tuko na kila kitu mzuri, ni venye sisi wenyewe hatutosheki. Ni venye sisi wenyewe hatuoni. Hata wale wazungu wanatamani kukaa hapa Afrika na sisi bado tunang'ang'ana kwenda wapi? We are blessed guys. Africa we are very blessed. Mimi ningewaomba tu guys, tutulie tu hii Afrika yetu. Tutulie. Tufanye kazi zetu tu za mikono. Afrika tuko na talent mob. Kukiwa na ile alishikamunge ya kuiba. Bado hiyo ni talent, juu yenyewe ameitumia vizuri, ameiba. Wa? Anyway. Wenye mnataka kwenda majumi sijawakataza, pandeni ndege. Mimi mtanipata, tutakuwa na wangojea airport.